Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Miongoni mwa nyimbo ambazo kwa sasa hivi zinasumbua mitaani, lakini pia sehemu ambazo zimekuwa zikiuza nyimbo, basi huwezi kuacha kuitaja nyimbo ya Yatapita, lakini pia nyimbo ya Zuena ambazo tunafahamu nyimbo hizi mbili zote ni za msanii Diamond Platnumz. Na kwa sasa hivi nyimbo ya Zuena mpaka sasa hivi ina jumla ya watazamaji milioni 7 kupitia mtandao wa YouTube, lakini nyimbo ya Yatapita ina jumla ya watazamaji milioni 10. Sasa swala hili limeendelea kuwa gumzo na wengi wakasema kwamba Diamond Platnumz mwaka huu ameamua kuweza kurudi kikazi zaidi kutokana na kwamba ameweza kuonyesha ukubwa wake ndani ya muda mfupi tu, kutokana na kwamba wengi walikuwa wakidai Diamond Platnumz kwa sasa hivi tayari ameshaweza kupotea na soko limeweza kwenda kwa msanii Harmonize. Sasa Harmonize ameshindwa kuvumilia baada ya kuona kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu kila kona ndio amekuwa msanii pendwa na msanii anayezungumzwa, lakini pia nyimbo zake ndio zimekuwa zikisikilizwa na kuweza kuzungumziwa mara kwa mara kutokana na ubunifu alioweza kuonyesha ndani ya video hizo mbili ya Yatapita, lakini pia nyimbo ya Zuena, na akiwepo anasifiwa kwamba ameweza kuimba nyimbo zenye ujumbe mkubwa zaidi ambao unaweza kufikisha katika jamii. Sasa leo hii Harmonize ameshindwa kuvumilia na kuweza kuachia nyimbo yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la I'm Single Again, ambapo nyimbo hiyo ameweza kuimba na kuzungumzia masuala ya kimahusiano kwamba kwa sasa hivi yuko single, ambapo tunafahamu alikuwa yuko na Kajala, lakini baadaye waliweza kuachana kwa kutokana na sababu ambazo zinatajwa kwamba mama mzazi wa Harmonize hakuhitaji mwanaye aweze kumuoa mwanadada huyo, na baadaye Harmonize akaamua kuyasikiliza mawazo ya mama yake na kuyafanyia kazi, na ndipo alipoamua kuweza kuachana na Kajala. Na swala hili limeweza kujumuishwa kwamba Harmonize kwa sasa hivi anahitaji kushindana na Diamond Platnumz kutokana na kwamba tayari Diamond Platnumz ameshaanza kurudisha mashabiki wake ambao walikuwa wameanza kupotea kimya kimya, na sasa hivi tayari wameanza kumwamini na kusema kwamba huenda Diamond Platnumz akafanya mambo makubwa katika mwaka huu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekifanya Harmonize baada ya kuachia ngoma yake ya I'm Single Again? Je, unahisi kwamba ni sahihi kwa sasa hivi yeye kuachia ngoma kutokana na sasa hivi bado tayari nyimbo mbili za Diamond Platnumz zinafanya vyema? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, naye utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.